Kuwa nzuri, mchezo ulikuwa mzuri, pamoja kwamba wamekuja kwa njia ya kuanguka, umekuja kwa njia yao walikuwa wameipanga ili waingie matuta, lakini Mungu alivyo mwema kawaangusha kwenye matuta.
Nimesema kweli, hongera.
Nimesema mimi naingia humu uwanjani, ninaenda kutoka na pointi 3. Nimewaambia pale nje, nimekuja na mafuta ya Mwamposa, nimekuja na mafuta ya nguruwe, nimekuja na maji. Hao Waarabu wataanguka mapepo. Si umeona kwa naanguka mapepo? Si umewaona? Wameanguka mapepo, walikuwa wanaanguka. Sisi tunafunga magoli, sisi tunafanya tunachokitaka. Sisi ndo Simba, sisi ndo Simba, ubaya ubwela. Hatucheki na wowote, hatucheki na wowote. Sisi ni kusonga mbele, sisi ni kusonga mbele, sisi ni wakubwa, hatutofananishwa na matopolo, hatutofananishwa na chochote. Sisi tunajifanana, sisi ni Simba. Hakuna mtu yoyote anaweza kutufikia. Simba anaunguruma, Simba ameingia uwanjani anaunguruma.
Majina yangu mimi naitwa Abramani Hussein Kololi, nimetokea Manyara, Babati. Nimefuata mechi hii hapa. Lakini sasa leo nimefurahi sana. Kile ambacho tumesema kwa mechi hii lazima tuvuke, na kweli tumevuka. Alikuja Almas na alikuja Al Ahly hapa tulimpiga. Sawa, amekuja Zama, tunamsubiri sasa Zamalek. Huyu ni Al Masry, huyu ni mtoto huyu. Tumepiga. Sasa tunasubiri Zamalek, maana ndo timu ambayo tunaenda kucheza nao. Lakini ndo wanasema kuna methali moja nasema ukifa kwao na huku kwetu utakufa. Sasa leo limetimia.
Ushauri wako kwa wana Simba?
Ushauri wangu wa wanasimba kwa ungane, hii timu ni nzuri sana. Tunafika fainali. Safari hii hakuna ubishi yoyote. Tutafika fainali na tunaweza kushinda.
Siko sawa.
Sisi hapa hapa kwa Mkapa Yanga anakufa leo, sembusi hao Waarabu. Yanga juzi amekimbia. Ameleta makomando hapa ametuzuia. Sasa wapange siku tuje tukutane na Yanga. Lakini leo tumewaheshimu Yanga kwa sababu hawajatufanyia vurugu hapo uwanjani.
Siko sawa.
Kwa majina naitwa Albert Nanyaro. Mi kwanza natokea Arusha. Matokeo nimeyapokea kwa furaha sana kwa sababu ni hatua ambayo alikuwa hatujawahi kuvuka, wanatuita mwaka robo, lakini hatimaye leo tumevuka kwenye hii hatua ambayo ilikuwa ni ngumu.
Kiwango cha Simba unakizungumziaje na wafanye nini katika mechi zijazo?
Kiwango cha timu yetu ni kizuri sana, ukizingatia hata na hali ya uwanja haikuwa rafiki sana, ulikuwa unaona, lakini wachezaji wetu wako vizuri. Ni tuwaombee heri kwenye mechi zijazo na tutafika fainali, mimi na uhakika.
Soka la Tanzania unalionaje kwa hatua hii ambayo imefika Simba?
Soka la Tanzania limekuwa, ligi yetu kuwa bora Afrika, ni soka letu limekuwa. Ndio maana unaona hata wachezaji wetu, unaona hata wachezaji wanaocheza wazawa umeona kwenye kikosi cha Simba, inaonyesha jinsi gani ligi yetu ni nzuri, na tunashukuru uongozi unaoongozwa wa TFF, serikali kwa ujumla.
Toa ushauri kwa wana Simba.
Wana Simba mimi nawaambia hii ndio kwanza imeanza. Tupambane, tuje kwa wingi uwanjani, tusikate tamaa, fainali tunaiona.
Anza na mheshimiwa.
Mimi ni Mheshimiwa Hiti Kambalali Musho, ni diwani kata ya Bonga, mkoa wa Manyara. Nimetoka Manyara. Mimi leo ni mshabiki wa Yanga, lakini niwapongeze sana timu ya Simba kwa kwenda sasa nusu fainali. Niwapongeze sana kwa sababu amejitahidi na kufikia hatua hii, kwani hatua hii ilifikiwa na Yanga tu mpaka fainali. Sasa na yeye nimpongeza kwa sasa.
Sawa. Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu, mwanzo walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, ni kipindi cha pili ndio mahali walipotea kidogo, lakini ushauri wangu kwa Simba sasa wanakwenda nusu fainali na sasa anaenda kukutana na timu ngumu, ajipange vizuri ili avuke hapa aingie fainali. Huyu ni mtani wangu.